Rangi za bendera ya Tanzania wiki hii zilikuwa kwenye macho mamilioni ya watu Dubai na kuweka historia kubwa mara baada ya rangi za bendera hiyo kuonekana kwenye ghorofa refu na maarufu zaidi duniani la Burj Khalifa. Baada ya bendera, leo hii ni zamu ya kutangaza vivutio vya taifa. Kwenye laini tunaye Dr. Makilika, mhadhiri na mchambuzi wa masuala ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Sauti jijini Mbeya, ambaye anaeleza hii ina maana.
Lisha kwamba tuna vitu vikubwa vya ajabu. Mimi naona hiyo ni njia mojawapo nzuri ya kufanya uchumi wetu uweze kupanuka vizuri zaidi kuliko mpaka sasa ilivyo kwa upande wa utalii. Kwa kweli Watanzania tuwaambie kwamba pengine utalii wetu haujapata mashiko kwa lugha zetu za kisasa hizi duniani kwa sababu haufahamiki. Lakini ukichukua kwa mfano Ngorongoro Crater peke yake ni kati ya maajabu 7 duniani, na hilo liko hapa kwetu, lakini wanaolifahamu kuhusu Ngorongoro duniani ni watu wachache mno. Kwa hivyo hili jambo wajue tu Watanzania kwamba si jambo la kawaida tu, hapana, ni jambo. Tanzania mna watalii milioni 2 tu, wakati Taiwan wana watalii zaidi ya milioni 6-7, wakati Taiwan ni kadudu kadogo sana ukilinganisha na nchi kama ya kwetu hii. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyetu havijafahamika duniani. Kwa hivyo Watanzania wajue kwamba tuna kazi ndefu hapo mbele ya kuitangaza nchi yetu na kutangaza tunavyokuwa navyo kusudi dunia ivifahamu, watuletee hela. Na uzuri wa utalii, mtu anakuja kukitazama kitu na anakuachia hapo hapo, akichukui.
Ikumbukwe tu jengo na 8 na 73 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 158 kwa tangazo la dakika moja. Bei hiyo ni kwa siku za wiki, lakini bei hupanda zaidi na kufikia dola 95,287, zaidi ya shilingi milioni 220 kwa siku za wikendi. Makampuni kama TikTok, Disney, Noon, Huawei, Samsung na mengine huweka matangazo yao hapo kwa lengo la kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia hutumika kutangaza filamu mbalimbali za kimataifa. Mohamed Yusuf, Epic TV, si kikawaida.